Lakini tunajua kuna njia mbalimbali za kuelezea kuguswa na matatizo ya jimboni kwako ukiwa unawasemea wananchi. Wengine huja na vitu mbalimbali. Tumeona hivi karibuni kuna mheshimiwa mmoja mwanamke alikuja na aina ya vileo kuzungumzia kwamba kama tunaona kwamba baadhi ya Watanzania wanakunywa pombe kali, kwa nini hizi ambazo ni za asili zisipitie mchakato na kuboreshwa ili kufanya matumizi halali? Lakini kwa sababu ukifanya hivyo maanake unakuza hata kipato cha wale ambao ni watengenezaji, lakini pia unaongeza hata ajira. Sasa turudi katika hili la mheshimiwa ambaye alibinuka sarakasi. Wengi wamejiuliza kwamba kuna bunge lina hadhi, kwa maana kuna lugha za kibunge, kuna mavazi ya kibunge, lakini kuna yale matendo ambayo yanatokea. Wengine waliona si sawa kwa sababu ile ni sehemu ya heshima. Mheshimiwa mbunge karuka sarakasi pale, walijiuliza what if kama angedondoka kwa bahati mbaya, ingawaje yeye anasema ana kipaji cha kufanya hivyo. Sasa je, angedondoka ama kingetokea jambo lolote tofauti na vile, ingeleta picha gani katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa sababu bunge letu linatazamwa na mamilioni ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Lakini hii yote yeye alijitetea nje ya kamera kwamba yeye alifanya hivyo, kwamba kabla hajafanya hivyo alipitia vifungu vya kanuni za bunge kwamba lipi lifanyike, lipi lisifanyike, na ndio maana yani unaona kama alijipanga hivi, na wakati anakwenda kufanya hiyo sarakasi alikuwa makini, anashika na akanyanyua miguu juu, kwa maana akiwa na amefanya hivyo kwa tahadhari. Lakini kubwa, kwa nini alifanya hivyo? Kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba yeye ameguswa na kero kwa wananchi wake wa jimbo la Mbulu Vijijini. So tunaamini kwa ingawaje pia ni njia ya kulifanya bunge, maana unajua bunge linakuwa lina tension. Wakati mwingine unafanya mambo yawe rahisi kwa kufanya vituko. Yeye alifanya kama kituko, yeye alifanya kama njia kupeleka ujumbe kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwamba kule kwake Mbulu Vijijini kuna shida 1 2 3 4 5. So we hope kwamba serikali ni sikivu, kwa hiyo itakwenda kutekeleza yale ambayo Mheshimiwa mbunge Masai wa Mbulu Vijijini ameomba. Sawa, serikali iko kwa ajili ya kuhudumia wananchi wake wote, majimbo yako mengi, waheshimiwa wabunge wako wengi. Kwa hiyo kila mbunge anakuwa anatetea maslahi yake. Licha ya Mheshimiwa Masai kufanya sarakasi, Mheshimiwa Jerry Silaa alilia kwa uchungu kwamba kwa nini imebaki kipengele kidogo tu kwa ajili ya wananchi wake kwenda kutekeleza masuala ya ujenzi, lakini inakuwaje inachukua muda mrefu zaidi ya mwaka. Kwa hiyo alilia kwa uchungu kuonesha kwamba hii inawezekana, lakini kwa nini ina delay? Na akagusia kwamba uchaguzi unakuja. Kwa nini unakuja? Kwamba isifike point kwamba wananchi wanahoji kwamba mheshimiwa mbunge umeomba jambo hili, lakini mpaka sasa mbona bado? Kwa maana ya kwamba kama masuala mengi jimboni hayajatekelezwa, kwa maana kero hazijatatuliwa na wananchi na serikali, maana yake ni kwamba uchaguzi ujao unaweza ukawa na shida, kwamba inabidi mbunge ajitetee kwa nini 1 2 3 4 5 halijafanyika, ili sasa wafanye wananchi wake kwa mara nyingine tena wamwamini kwa kumpa ridhaa.
Kwa hiyo Jerry Silaa alikuwa sahihi.
Jerry Silaa alikuwa sahihi, na si wa kwanza Jerry Silaa kulia. Tumeona waheshimiwa wabunge wengi walilia, lakini katika awamu ya nne kipindi kile waziri mkuu Mizengo Kayanza Peter Pinda, mtoto wa mkulima, alilia bungeni kwa sababu alikuwa akitetea hoja. Ilikuwa ni maswali ya papo kwa hapo yeye ambayo yeye ndio alikuwa ni muasisi, kwamba kila Alhamisi alikuwa ana segment hiyo ama na muda huo kwa ajili ya kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Alilia wakati anaelezea maswala ya ukatili wanaofanyiwa ndugu zetu ambao wana ulemavu wa ngozi albino. Alilia kwa uchungu na kipindi kile, bahati nzuri ama mbaya, Mheshimiwa Rais alikuwa zake nje ya nchi, na akasema kwamba kama angempata kwa mawasiliano angeweza kumpigia simu, maanake kumweleza kwamba pengine hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya hawa ambao wanatekeleza ukatili huu dhidi ya albino. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kuna mmoja alishaingia na usinga pale bungeni kwa ajili ya kutetea hoja ya masuala ya utamaduni na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa wakati mwingine inafurahisha, lakini kwa upande mwingine inapunguza tension ya bunge, lakini kwa wakati mwingine inaonesha ni jinsi gani mheshimiwa mbunge alivyo hulka yake, na pengine unaweza ukagundua kwamba kuna vipaji vingi pale bungeni, kwa sababu sio siri kuna siku liliandaliwa shindano pale kama onesho La ubunifu na masuala mbalimbali. Mheshimiwa Spika kipindi kile akiwa naibu spika alidhihirisha kwamba yeye kwenye masuala ya Miss, kwenye masuala ya urembo yuko maridadi, lakini aliyewahi kuwa waziri wetu wa mambo ya ndani ambaye pia alikuwa ni mbunge wa kule wapi Mara, Mheshimiwa Kangi Lugola alilisakata rumba, alimwaga uno pale Sebene vizuri, na of course ilikuwa ni burudani na kadhalika. Tunaona Mheshimiwa waziri wetu wa habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, of course yeye asili yake baba yake alikuwa ni msanii na yeye ana kipaji kikubwa sana cha sanaa, alishawahi kuimba katika makongamano mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba waheshimiwa wabunge ni watunga sera, wapitishaji wa sheria, wanaoikosoa serikali kwa ajili ya kuona nchi inakwenda salama, wananchi kero zao zinatatuliwa. Lakini licha ya hivyo hawa ni wana vipaji mbalimbali. Hawa ni watu wa burudani pia.